Wizara ya Afya nchini imesema iko katika hatua za mwisho za kuja na sheria ya bima ya afya kwa kila mtu ili kuwarahisishia wananchi kupata huduma zote ikiwemo CT scan na huduma nyingine kubwa ambazo hazipatikani katika bima nyingine. Tuungane na Rabia Menisho akisimulia taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipotembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General kukagua ujenzi wa jengo la ICU linalojengwa kwa fedha za mkopo uliotolewa na shirika la fedha duniani IMF.
Kwa hiyo Wizara ya Afya sasa hivi iko katika hatua za mwisho za kuja na sheria ya bima ya afya kwa kila mtu, ambapo sasa hii itakuwa ni tofauti na bima ile ya CHF. Kwa sababu bima ya CHF kwanza haivuki ndani ya mkoa, lakini pia unapata huduma zile katika ngazi ya msingi. Kwa hiyo mwelekeo wa bima ya afya kwa kila mtu utatuwezesha sasa kila Mtanzania hata awe maskini kiasi gani, kama atakuwa na bima ya afya ya NHIF ile ambayo ni ya kila mtu, atapata huduma zote ikiwemo za CT scan. Tutaweka kiwango ambacho kitaweza kuwagusa Watanzania wengi.
Katika ukaguzi huo amesema ujenzi huo unaendelea vizuri na kwamba jengo hilo litawezesha kulaza kwa pamoja wagonjwa 32 na kwamba vitanda vya wagonjwa mahututi vitaongezeka kutoka 18 vya awali na kufikia 50.
Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba ujenzi wa jengo kwa ajili ya wagonjwa mahututi ICU unaendelea vizuri, tumeona wenyewe. Sasa hivi hospitali hii ina uwezo wa kulaza wagonjwa mahututi kwa wakati mmoja wagonjwa 18 kupitia fedha hizi za ahueni ya Uviko 19 ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuwezesha. Tumeona pale ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi ICU ambayo itakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa kwa pamoja wagonjwa 32. Kwa hiyo vitanda sasa vya wagonjwa mahututi vitaongezeka kutoka 18 vilivyopo hadi vitanda 50. Lakini vile vitanda 18 vya zamani tutavibadilisha sasa kwa ajili ya wagonjwa mahututi, vitatumika kwa ajili ya wagonjwa wanaosafisha damu au wanaofanya huduma za dialysis.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Daktari Ibenzi Ernest ameishukuru serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kuboresha miundombinu hiyo, huku akisema majengo hayo yatasaidia kupunguza mlundikano wa wagonjwa na kuwezesha upatikanaji wa huduma kwa wakati.
Tushukuru tu sisi, kazi tutaendelea kuimarisha, lakini tunaahidi huduma zote katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa miundombinu na uwekezaji mkubwa wa vifaa tiba ambavyo vimewekwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tutaweza kuzisimamia na tutaviendeleza na zidi kuimarika zaidi. Lengo kubwa ni kuisogeza huduma kwa wananchi. Wale wagonjwa ambao tulikuwa tunawapeleka sasa nje ya hospitali, na kwa sababu tuna madaktari bingwa wa kutosha, watumishi wengine wauguzi na wafamasia na kada zingine katika sekta ya afya ziko za kutosha, haya majengo mrundikano wa wagonjwa utapungua, lakini huduma zitapatikana kwa wakati pia, kwa tofauti na ilivyokuwa pale awali.
Rabiamini Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.